Kuna maswali yamekuwa yakiulizwa. Nyie mlikuwa mnasema hatutaki chanjo, na nyie leo mnasema tuchanje. Au hayaulizwi hayo maswali jamani? Si yanaulizwa eh? Nataka niwaambie, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Amiri Jeshi Mkuu wa nchi. Mojawapo ya kazi yake ni usalama wa Watanzania, ni usalama wa nchi yake. Ndiyo maana chanjo hii mpya ilipotangazwa kwamba imepatikana chanjo mpya na ni teknolojia mpya, Tanzania ilitaka kujiridhisha kwa kiwango cha kutosha kabla ya kukubali kutumika na Watanzania. Inawezekana imetumika na nchi nyingine, lakini responsibility ya mkuu wa nchi yoyote sio kwa kuambiwa na mkuu wa nchi nyingine, ni kwa kujiridhisha yeye mwenyewe. Ndio maana Watanzania tukajipa muda wa kutosha wa kujiridhisha kuhusu chanjo yenyewe, ndipo tukakubali. Sisi ambao tulikuwa mbele tukipinga kwamba tusubiri kwanza, tukisema tusubiri kwanza, tumekuja kuambia leo hapa chanjo ni salama kwa binadamu na inaokoa maisha, na utafiti wa sasa unaonyesha wote waliochanjwa hata wakiambukizwa hawapati madhara, na ikiwapitia kidogo ni kahoma kama mafua ya kawaida. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani, alichokifanya cha kwanza, aliunda timu ya maprofesa kwenda kufanya upembuzi yakinifu. Hawakwenda kugugo, hawakwenda kusoma juno za watu wengine, walichukua chanjo zenyewe wakaingia maabara, wakatizama, wakajiridhisha, wakamshauri rais wetu, ndipo tukaruhusiwa kutumia. Tanzania yetu leo kwa kapasiti ambaye rais wetu ameijengea taasisi zetu za afya, ikitokea ugonjwa porini kule Ngorongoro ambao haujulikani, tuna teknolojia, tuna personnel wenye uwezo wa kutoka wakaenda Ngorongoro na wakabeba mashine tu mfukoni na ubongo wao, ndani ya dakika 25 wanajua hiki ni nini kinachosumbua watu ndani ya Tanzania na kusequence vizuri na kujua tatizo ni nini. Ndugu zangu viongozi wa dini, tunawaomba hiyo capacity iko ndani ya nchi yetu, tusiogope, twendeni tukachanje.